Okay, thank you so much. Ruto promised Hustler Fund and he delivered to Kenya Hustler Fund. Ruto promised affordable housing. He delivered affordable housing. Ruto promised, what do we call it? Bottom up transformation model. He brought us Nyota Fund to help people who don't have jobs to start and create their own jobs. Ruto promised development in all the counties. We've seen Rironi Mau Summit Road, we've seen development in Nyanza, we've seen development in Kisii. Ruto promised Talanta Stadium. It is complete now. Ruto promised international market to transform Gikomba market to an international market. It is ongoing and people please. Endeni pale Gikomba market. Unaona vile mlikuwa mnaenda siku ya demolition na mnapiga picha na mnasema Wakikuyu wanavunjiwa nyumba, wanavunjiwa kazi zao. Tafadhali endeni pale Gikomba mpige picha sahi muone wale Wakikuyu walivunjiwa mastall zao wamepewa nini. Please, please, nyinyi tunawaomba vitu ambazo tunaona hapa kama Rironi Mau Summit Road amuoni. Ruto promised to employ 100,000 teachers. So far, Ruto has employed 75,000 teachers. Tafadhali, Ruto amewapromise kitu ya mwisho. Na hii kitu ya mwisho yenye amewapromise, nataka muangalie sana juu inakuja. He has promised you two term. Ruto has promised two term. Na kama hizi vitu zote 10 zenye alipromise imeingiana, unadhani hii ya 11 itakataa? So people, two term is unstoppable. Two term is unstoppable. Na sisi tunawaambia the president is overworking. Na sisi kama watu wa two term tunaomba sana nyinyi, tunataka kuambia president achukue 1 month atulie. President umeoverwork sana, please chukua 1 month, tulia, ukae kwa ofisi, lala, kunywa chai, kwa sababu mtu mwenye ulipata kwa ofisi, mwenye alikuachia ofisi, alikuwa analewa kila siku, alikuwa anapumzika kila siku. Alikuwa analewa kila siku, alikuwa anapumzika kila siku. Sasa saa hii wewe umefanya kazi sana mpaka watu ambao wanatumwa na mapasta wengine ambao sitaki kutaja wako hapa na sitaki kuwataja, wanaongea ati hao pia wanataka kusimama. Kama wewe umeshindwa na mambo ya bunge la wananchi, umeshindwa promises mingi kwa bunge na hakuna kitu ambayo umeleta, unakuja kupinga rais, na wewe bunge umepromise. Ukienda Jacaranda una promise, ukikuja Jeevanjee una promise, ukienda Choka una promise, ukienda wapi una promise. My friend, kama unataka kusimama rais ya Kenya na we ni pastor, acha kupromise na hakuna kitu unafanya. And huyu watu magoons ambao unatumia watu goons ambayo wamekuwa goons wakaretire goons, sasa hivi tunasikia wanaishi ndani ya kanisa, hawana mahali pa kuishi, nyumba yao iliibwa pale Kibera. Kuja hivyo tena. Goons ambayo sasa hivi wanaishi kwa kanisa, nyumba zao ziliibwa na vifuli zikapigwa pale Kibera. Na saa hii wanakuja, saa hii life yangu haiko safe kwa sababu kitu wanataka kufanya wanatitoa hadi mbio. So please, hawa watu waambiwe kwamba two term is unstoppable. Two term is unstoppable. Hawa watu ambaye walitukana Raila, walichekelea Raila, si ndio huyu? Si ni huyu ndiye alichekelea Raila? Tukamsamea. Juogi kasema tumsamee. My friend, Juogi ilali. Ukiendelea hivi tutaenda pale tuamshe Juogi. Tukiamsha Juogi itakufanya mbaya vile ilikufanya ukakimbia Nairobi ukaenda ushago. So thank you so much, na nataka kuambia two term is unstoppable. Ruto umetupromise two term as the 11th development. Two term. Na two term kama hizi 10 zimeingia, tunajua two term inaenda kuingia. Thank you so much. Thank you so.